Hello my friends, welcome to Nelly TV Updates. Karibuni sana. Ninakuomba kama huja subscribe, subscribe kwenye hii channel na kila kitu wanasemaga kitakuwa sawa. Na hapa hatutapoteza wakati, hatutapoteza muda kwa sababu mambo ni mengi. Wapendwa, sisi tunaishi tukijua ya kwamba tuko na mkufi ambaye ni OCS. Jana kwa live ya Senior Dave, Senior Dave anapigia mkufi simu, mkufi anashika. Ikaleta gumzo sana. Ikaonekana MAZURI wanadanganya, MAZURI wanafanya scripts, MAZURI wanafanya nini. Hata mimi nikiwa mmoja wao nimesema hivyo na ukweli ukasemwe. Pastor Prince amekuja akaweka kila kitu wazi ya kwamba wakati DCI Tom alipiga OCS risasi, alipiga risasi tatu, risasi mbili zilipata OCS za hapa kando ya mguu hapa, na risasi ya tatu haikumpata, ili bounce kwa sababu alikuwa amevaa bullet proof. So OCS alipiga tu risasi akajua huyu amemaliza. Na kumbe wakati ambapo DCI Tom alikuwa anapiga OCS risasi, inasemekana ya kwamba Chorea alikuwa mahali akichungulia, akiangalia polepole kama popo kwenye muti. Baada ya DCI Tom kumaliza kazi, akaona ameshamuua OCS. Chorea baadaye alienda akaconfirm kwamba kumbe OCS hakuwa mkufi. Alienda akasave maisha ya OCS na akampeleka hospitalini mahali ambapo ako saa hizi, na inasemekana ya kwamba ako kwa life saving machine. Yaani maisha yake saa hizi mashini ndio imeshikilia tu, mashini ndio inamsaidia tu. Na Pastor Prince amesemaje? Wakati OCS atapona, ataconfess kila kitu na ataokoka. Do you believe it? Don't worry. Whether you believe it or not, the time will come, the time when you will see yourself by your eyes. Because most of us, we are like a Thomas. We are like Thomas. Ehe. Sasa swali liko hapa, watu wanashinda kushangaa. Kwani Senior Dave aliona nani? Pastor Prince anasema ya kwamba kuna vile mtu unaweza kuwa na yeye, yani maroho zingine ziamuke. So wewe utakuwa unasikia ile sauti ya huyo mtu ama unaona image yake, then utastick useme ni huyu mtu, ndio huyu nimeona, ndio huyu nimeona, ilhali ni maroho tu zimeinuka. Mimi niko hapa kushangaa na mimi niko hapa kujiuliza maswali mengi. Chorea alijuaje DCI Tom anaenda kupiga OCS risasi? Whereby hata maisha ya DCI Tom kumbe hata ilikuwa kwa hatari. What about kama Chorea angeamua waende wakabiliane na DCI Tom, na labda Chorea alikuwa amejihami? Je, nini kingetokea? Ni Mungu tu alikuwa hapo. Ni Mungu tu alipanga hiyo kitu. Na hakuna vitu mingi zili happen. Hakuna sarakasi mobu ili happen. Sasa tujiulize, OCS anaweza kuwa ako na microchip. Na pia huyu OCS anaweza kuwa aliwekea mganga Nzeve microchip. Tujiulize, Chorea alijuaje? Kama OCS hakuwekea mganga Nzeve microchip, basi OCS ndiye ako na microchip. Ama both of them wako na microchip, na mganga Nzeve labda aliwekewa na hakuwahi jua. So vile walikuwa na communicate, hata akisema vile analeta OCS pale, DCI Tom ampige risasi, hiyo kitu kumbe walikuwa wanasikiza na huko. Walikuwa wanasikiza hizo mipango na huko. Ikabidi Chorea aanze kuja polepole. Ikabidi Chorea aanze kufuatilia DCI Tom nyuma polepole ili aone kile ambacho kitaendelea. And my people, sijui tutaamini nani? Wewe utaamini nani? Will you believe the man of God? Utabelieve Kanono wetu the Senior Dave? Utabelieve Freddy yenye alisema? Utabelieve Chorea yenye anaongea? Ama utabelieve Mazuri? Whom do you think you can believe? Answer me on the comment section. Bye bye. Subscribe.